E bwana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wanazungumza kuhusiana na hili sakata la Zuchu na Rita, na hapo bwana kuna watu wamechukua huu wimbo wa Zuchu na wakaanza kulinganisha na hiki ambacho kwa sasa kinaendelea. Watu wanasema ni Zuchu, by the way, mateso kwake kuhusiana na yeye kuwa na Diamond Platnumz sio leo tu wala sio jana tu. Haya mateso Zuchu anayapata toka kitambo sana, na tunaona by the way, tunakumbuka vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa hivyo tunajua kabisa kuwa mateso kimahusiano kwa Zuchu na Diamond Platnumz hayajaanza leo na wala sio kwa Rita tu, bali ni kwa wanawake kadha wa kadha ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao na kipindi yuko na mahusiano na Zuchu. Sasa watu wamechukua huu wimbo wa Zuchu alioimba na wakazungumza vitu vingi kwamba kumbe bwana Zuchu haya mambo bwana ni anamuumiza, lakini ndo hivyo anashindwa kumove on. Sasa watu wanajiuliza why Zuchu hawezi kumove on kwa Diamond Platnumz.
Ah, asante umenifunza.
Anasema asante kwa sababu umenifunza, asante kwa sababu umenifunza.
Nionapo njia mbili nichague ya kuvuli.
Kwamba bwana nionapo njia mbili nichague ya kuvuli. Asante umenifunza, nionapo njia mbili nichague ya kuvuli. Zuchu anaendelea kwa kusema hivi,
Mimi ni sawa kwanza kuumizwa,
anasema yeye si wa kwanza kuumizwa, yeye si wa kwanza kuumizwa,
wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri.
kwamba bwana wanatendwa matajiri asembuse yeye wa sifuri, wanatendwa matajiri asembuse yeye wa sifuri.
Ah, anakujua kwa kumsingizia shetani,
Anasema na mimi nakujua kwa kumsingizia shetani, kwamba mke wangu ilikuwa ni shetani tu alinipitia, shetani tu alinipitia, shetani tu alinipitia, shetani tu alinipitia. So anasema Zuchu kuwa mimi nakujua kwa kumsingizia shetani,
huyo ni wewe, ni wewe,
lakini Zuchu anasema huyo ni wewe, huyo ni wewe, wala hata usimsingizie shetani, huyo ni wewe.
ni wewe. Ukinikumbuka usijipigishe
Anasema ukinikumbuka usijipigishe U-turn. Kama umeondoka ondoka mazima, ukinikumbuka usijipigishe U-turn.
utani, uniache mwenyewe.
Zuchu anasema naomba uniache mwenyewe, ukinikumbuka usijipigishe U-turn, naomba uniache mwenyewe. Maoni ya watu ni mengi baada ya kuwa wameposti bwana wa Mbeya huu wimbo wa Zuchu akiwa analalamika kweli kweli, na watu kusema kuwa huu wimbo Zuchu alimwimbia Diamond Platnumz kabisa. Huyu anasema hapana Zuchu, wewe ndio wa kwanza kuumizwa bwana. Hapana Zuchu, wewe ndio wa kwanza kuumizwa. Huyu akaja akasema nashukuru Mungu nimeshavuka. Imagine hizi ndo nyimbo tulikuwa tunaimbiwa kisha wanatutukana, kumbe hakuna lolote walikuwa wanafanya. Imagine hizi ndo nyimbo tulikuwa tunaimbiwa kisha wanatutukana, kumbe hakuna lolote walikuwa wanafanya. Pia anasema kwamba tuseme ukweli, mapenzi hayajawahi kueleweka. Anasema niko kwenye kwamba ndio kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu. Tuseme ukweli, mapenzi hayajawahi kueleweka. Ndio kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu. Akanyosha mikono juu. Ana maana gani huyu? Ila Zuchu anatakiwa atambue ile familia ya Tandale haimtaki wala asigombane hata na huyo Rita. Utakuta ni mchongo wamepanga aje kumteteresha. Hapo hapo Tanasha yupo mjengoni. Nyie nilijuaga ukiwa na hela mapenzi hayakutesi, msinitukane, nimeanza dozi ya UTI asubuhi.
So huyu hapa anasema kuwa inawezekana ni mchongo, wanataka kumteteresha Zuchu. Huyu anasema kwamba hapana bwana, Zuchu wewe ndo wa kwanza. Huyu anasema kwamba kama hamumtaki Zuchu si mnipe mimi jamani. Huyu anasema do my favorite song. Tunaambiwa twende tunapopendwa sio tunapopenda. Tunaambiwa twende tunapopendwa sio tunapopenda. Huyu anasema sema wewe unayehangaika na watu ambao hata hawana time na wewe, hebu jishikilie basi, unaboa sana. Au kuna kitu unakitafuta, maana wenyewe sijaona wakireact, ila wewe mlala njaa ndo kutwa kujipostisha. Anasema kwamba olewa wewe basi. Huyu akaja akasema kwamba sema mnajitahidi sana kwa drama nyie Wasafi. Huyu akaja akasema huyu demu anaimba bwana nyie. Huyu anasema kwamba kapigishwa yutan tayari. Huyu anasema kwamba wacha niimbe tu jamani, nimechoka mimi. Huyu hapa anasema, anasemaje hapa sasa nitulie, kikubwa Barcelona katoa over 1.5. Huyu anasema kwamba mapenzi yanavuma jamani, anasema kula hauli usingizi unapata kwa tabu nyie. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz anaumizwa na mapenzi, kwamba Diamond Platnumz tu anaumizwa na mapenzi, mimi ni nani sasa kudadeki. Huyu anasema kwamba anasemaje hivi kuna mtu huyu akaja akasema mademu wazuri wote siku zote hawanaga akili. Huyu anasema kwamba jamani mtu aje tuchati basi. Huyu anasema kwamba kiki zenu tushavuka huko aisee. Huyu anasema kwamba wali nyama vitani huu. Wali nyama vitani huu.